Kwa ajili ya wakati huu, e Bwana, na majira haya tunashuka chini ya Bwana ili uinuliwe wewe.
Yesu inuliwe,
Tunashuka chini wakati huu na majira haya ili Bwana ujitukuze wewe, ili Bwana ujitukuze wewe.
Yesu
Rapikatelere iposakata. Ulisema Bwana, na utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Reba kota lira kapasika yete lira kopara kwa kila unachokifanya Bwana kupitia madhabahu hii.
ili wewe Bwana uongezeke.
Repasikata lira kopota laba. Chukua utukufu wote Bwana, chukua utukufu wote Bwana, kwa kila ulilotenda Bwana, chukua utukufu wote.
Yesu
Nasema asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana, kwa kila wakati na kila majira kwa HOEM, kwa kila wakati na kila majira ya Bwana kwenye nchi ya Tanzania, kwa kila wakati na kila majira ya Bwana kwa Afrika na kanisa lako ulimwenguni kote.
wengine
Nasema asante Bwana katika Yesu Kristo hai. Asante kwa kila kitu ambacho Bwana umetenda ya Bwana kupitia madhabahu hii. Asante kwa kila neno ambalo Mungu limefanyika mwili e Bwana na udhihirisho e Bwana kupitia madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo hai. Na wakati wewe Bwana majira haya repatika lagri ipakatalaba yeketeligra bakatalaba yeketelegedegedegeba, jitukuza tena e Bwana kupitia neno lako mfalme katika jina la Yesu Kristo hai. Na mimi najiweka wakfu e Bwana katika Yesu hai kwa ajili ya neno lako e Bwana kupitia mtumishi wako na neema ambayo Mungu ameweka juu yake. Repa kitaligra ipa repe sikadagaba repe katagadagaba yeketelegedegeba repisikadagaba reketegedegeba ripasikadagaba reketegedegeba. Neno lako e Bwana, neno lako e Bwana lituzae Bwana kwa ile mbegu isiyoharibika. Neno lako likawe mbegu e Bwana isiyoharibika, mbegu ya Bwana isiyoharibika. Neno lako Bwana likawe mbegu isiyoharibika, isipo hata mbegu moja Bwana, isipo hata neno moja ambalo Mungu litaanguka, isipo hata neno moja ambalo Mungu litaharibika, bali kila mbegu ikazae katika jina la Yesu Kristo hai. Kila mbegu ikazae, kila mbegu ikazae. Repikatakatalaba yeketegedegeba iketelegebagata. Neno lako Bwana liwe mbegu isiyoharibika, iwe mbegu isiyoharibika milele na milele e Bwana, katika jina la Yesu Kristo hai. Neno lako Bwana lilo hai lekobosikadagabagabatelegebu, lenye nguvu e Bwana, lenye kugawanya mafuta repakatalagedegebosikata yeketegedegebarakatagabagaba yeketegedegedegebagabada rekobokoto repakata. Achia neno lako Bwana kuwa hai e Bwana usiku wa leo katika Yesu hai kwenye maisha ya kila mtu. Kila kilichokufa Bwana kikawe hai kwa neno lako katika jina la Yesu hai. Kila kilichokuwa na nguvu Bwana, kila kilicho kidhaifu kikatiwa nguvu kwa neno lako kwa Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Popote pale ulipo, ukiwa unafuatilia neno la Mungu, kama unafuatilia kupitia Facebook, ukiwa hapa, inua mikono yako kwa Mungu na mwabudu Mungu, mwambie Yesu, wewe uinuliwe. Reka barabasikata. Mwabudu Mungu kwa wimbo kwa kumaanisha kabisa.
Tunashuka chini, tuimbe wote.
Yekabarare kedege mataka yanda baba.
Kama hauna miguu, hauna chochote, unaweza ukampigia tu Bwana magoti.
Really kuanzia
Najua inawezekana ikawa ni ngumu walioko juu, lakini natamani watu wote tuwe. Sisi tunapungua, Yesu uinuliwe peke yako. Mwambie, pokea sifa zote, heshima na utukufu wa mahali hapa.
Etelelebao sheleya bakota. Yekatila bana bana masita. Aye boba bibabi akita ba idia ba ayeke de ariba ba obo ba siara baba diara ba ye agina mana masia ya kedia ba koda ba ba ye dia mana na sodobo siara gaba ye dia ni kada gaba ye disita obo sia talaba ya dia keta ye kete mena mana maya asini ya bakobi ya gabakata ye di bakade kete gaba ye kata kata gaba sikata gaba shada gaba sita gaba ye kete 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 basikata rafikata kata gaba ye kata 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 gaba si hoemwe Bwana bali ni wewe Yesu. Rapasikata gaba ye kata kata gaba ye kata kata ripasekata gaba ye kata kata ripakata kata ye kata gaba ye kata kata bali wewe uinuliwe e Bwana, bali wewe ndio julikane e Bwana, sio sisi e Bwana, bali wewe ndio ujulikane, wewe ndio ujulikane, wewe ndio uonekane, wewe ndio ujulikane.
Inua sauti yako tumuinue Yesu, tumuinue Yesu, tumuinue Yesu, muinue Yesu, muinue Yesu.
Mareketekateka Jesus,
Wote kwa pamoja tuimbe
Jesus.
haleluya. Wazee 24, makerubi, maserafi wanakuabudu. Nchi yote tunakuabudu mahali hapa Bwana.
Tunakuinua peke yako Yesu. Aye korobosa kayanda gababosa kata. Rekedegebosa katalabosa. Sema nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwako. Aredegebege barababosa kataya baba. Wavute wote kwako Yesu Tanzania. Tunakuinua Yesu, ewe Yesu wa Nazareti. Nakuinua Yesu, e Bwana Afrika, wavute wote kwako. Reko basika talaraba basika talaba. Umeinuliwa kuliko korona e Bwana. Umeinuliwa kuliko majanga yote ya dunia. Umeinuliwa e Bwana kuliko majina yote yanayotajwa. Umeinuliwa e Bwana. Rasika dagadagaba. Yesika talaba. Redira basika. Akedebosa. Dobosha babosha. Kisikia kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rekobosa katalalabosi kata. Mwinue Yesu. Rekabababosika legelegebosa. Eketeketekebekebakabasaya. Yakatakatakatikidigeba. Kuna kitu ambacho kinazaliwa ndani yako. Rapa kata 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 karia bakota. Yeketeketeke sikatalaba. Yeketeketeketegeba. Rakatakategabagaba. Yesikalababo. Repesika yakatagaba. Yeketeketegeba. Resiketegedegebo. Rapakakatagaba wasikata. Bwana wa uweza, rapasika yakata yakatakatakata ripakateketekete. Umeinuliwa kuliko wafalme wote, umeinuliwa kuliko falme zote, umeinuliwa kuliko mamlaka, umeinuliwa kuliko nguvu, umeinuliwa kuliko usultani wowote. Wewe uko juu ya vyote, jina lako linapita majina yote. Ratakatakatagaba resikatakatagaba Linapita majina yote, liko juu ya yote. Uko juu ya falme, uko juu ya mamlaka, uko juu ya uweza. We Yesu wa HOEM, ndio tunakuinua. We Yesu wa HOEM, ndio tunakuinua. Uko juu ya magonjwa, uko juu ya utasa, uko juu ya vyote Bwana, uko juu ya matatizo, uko juu ya matatizo ya ndoa, uko juu ya matatizo ya ndoa, uko juu ya yote Bwana. Jina lako liko Bwana, liko juu ya katakapa yeketekete, liko juu ya kushindwa, liko juu ya kuanguka, liko juu ya Bwana reketekete rikatakata ya mataifa yote. Jina lako liko juu ya Tanzania, jina lako liko juu ya Afrika, jina lako liko juu ya UN, jina lako liko juu ya Bwana, liko juu ya kila taifa ya Bwana chini ya jua, liko juu ya kila kabila, liko juu ya kila jamaa, liko juu ya kila lugha. Reketekete, jina lako e Bwana yasikata ripaseketereba yakatakata. Viko vizuri vingi vimetajwa Bwana, lakini jina lako ni zuri kuliko vyote, jina lako ni kuu kuliko vyote. Rapakatekete rikasekete rikatakatakaba yeketeketekeba rikoteketeke. Jina lako liko juu ya kila kiongozi alishawahi kutokea Bwana, jina lako liko juu ya wote Bwana, wewe ni juu ya wote, utimilifu wa vyote katika vyote, ukamilifu katika vyote katika vyote. Yesu Kristo uko juu ya yote Bwana, uko juu ya yote Bwana. Aseketegerege masakata. Wewe peke yako ndio unastahili, wewe peke yako unadumu milele, wewe peke yako unadumu milele. Reketekabakata, tunakusifu e Bwana. Arikatekete, uliye mwanzo na mwisho. Rikasekete rapakatalaba weketekedegeba, mwanzilishe Bwana na mtimilishaje Bwana wa huduma hii ya wewe. Rakateketeketa, mwanzilishe Bwana, mtimilishaje Bwana. Reketekete wa maono yako Tanzania, makusudi yako Tanzania, makusudi yako Afrika. Resikatalaba, the author and the finisher of our destinies, the author and the finisher of our faith, in the name of Jesus. Redebo satalaba. Regedegedege baba satalaba. Rabakateketekedegedege baba sakata. Regedege baba sakatalaba. Yekete nene masakata. Ukisikia kulia machozi wewe lia, rapakatia na masakata, lakini mwadhimishe Jehova. Egenemana Yehosha.
Wakati wimbo huu unakuja, niliona Tanzania ikiinuka
Egedimosa kadira bokosa.
na naona Tanzania ikiinuka kabisa, na jina la Yesu likiinua kwenye nchi yetu.
Rekodobosa kadaga babasa. Robosa katala bobosa kataya. Gidiga sakata musatala bosa talagaba. Adigoba kanta ligra intoba hosa kadaga baba. Yeketegenana masokotogo bobosa kadaga baba. Yeketeketeketeke bagadaga bagabagadaga basakataya. Rekorobobo sakata kadaga daga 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 bagaba. Rakata kaseke dege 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 bagabagaba. Rapakata kata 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 gaba. Tumia dakika hizi chache kuomba kwa kumaanisha. Rapakata, mwambie Mungu niko tayari kusikia neno lako. Rapakata kata kata. Neno lako liwe mbegu isiyoharibika ndani yangu. Neno lako liumbe kitu Bwana moja ambacho kitakaa milele, kitadumu. Rakapakateketeketegedege bagaba. Yekata kasekedegedegedegeba. Rikasakata la baba baba. Yakata kapakateketegedegeba. Yakata sekedegedegeba. In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Ninashuka chini,
Hallelujah, hallelujah.
ninashuka chini sana.
Tunamtukuza Mungu ambaye ametupa nafasi tena ya kusikia neno lake. Kaa mkao wa kula kile ambacho Mungu amekiandaa leo. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kupitia mchungaji wa kanisa hili. Mungu akubariki sana Pastor kwa neema hiyo ambayo ina operate juu yake. Naamini Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako na yangu siku leo katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka neno la Mungu li hai. Kumbuka neno la Mungu lina nguvu. Kwenye kitabu kile cha Waebrania Karidobo shata ligra dibo shakata rika pakosika ya gadaga bagabatala dios riko bokosika ya ndaga babosakata raka pakatakata. Waebrania 4:12 Biblia inasema hivi, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma Hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13 anasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Huyo nani? Neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo asifiwe sana. Neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo usichukulie neno la Mungu kawaida. Neno la Mungu leo liko hai. Kwa neno la Mungu linapoachiliwa, linaachiliwa kama kiumbe hai kinacholeta uhai kwenye kila eneo la maisha yako. Popote pale penye udhaifu, neno la Mungu lina nguvu kuleta nguvu, kukupa nguvu mpya. Popote pale ambapo kuna ugonjwa, unaposikia neno la Mungu unapata afya, unapata nguvu mpya. Haleluya. Leo tutakuwa tunajifunza juu ya kuongea lugha ya kiungu. Sema kuongea lugha ya kiungu.
Kuongea lugha ya kiungu.
Kuongea lugha ya kiungu. Amen. Kila mtu anatambulikana kwa lugha yake. Kila kabila lina lugha yao. Kila nchi na taifa ina lugha yake. Utambulisho wa mtu upo kwenye lugha ya kwake. Baada ya jina la kuna lugha yake. Haleluya. Ustawi wa nchi yoyote, ustawi wa familia yoyote, ustawi wa kundi chochote upo kwenye uwezo wa kuongea na kuelewana kwenye hiyo lugha walionayo. Umoja na nguvu ya watu inategemea uwezo wa kuongea au kutafsiri au kutumia lugha yao na kuelewana. Popote pale unapoona kuna umoja, ujue kuna lugha moja. Popote pale unapoona pana nguvu, ujue kuna lugha iliyowaunganisha. Kwa nini? Kwa sababu lugha ina uwezo wa kukupeleka mahali. Lugha inakufanya kubalike mahali. Lugha inakupa kibali sehemu yote ile. Ukijua lugha umepata access. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ukitaka kwenda Marekani lazima ujue Kiingereza. Ukionekana unajua kuongea Kiingereza haupati shida. Amen. Lakini ukienda sehemu labda unaenda China, alafu unakutana na Wachina ambao wewe hujui Kichina na wao hawajui lugha yote ile, hamtaelewana na kile ulichokuwa umekusudia hautakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila jamii ina lugha yao na sisi tuna lugha yetu, lugha ya Kimungu. Amen. Amina. Tuna lugha ya nini? Ya kiungu. Na lugha yetu ni aina gani? Lugha yetu sisi ni lugha ya imani. Amen. Bwana asifiwe sana. Lugha yetu sisi ni lugha ya imani. Ulipookoka tu ulihamishwa kutoka kwenye mazungumzo mengine yoyote ukaingizwa kwenye mazungumzo ya imani. Amen. Ulipookoka tu ulibadilishwa kutoka kwenye lugha, kutumia lugha nyingine yoyote, na ukaingizwa kwenye ufalme wa lugha ya imani. Lugha yetu sisi ni lugha ya imani kwa sababu kuishi kwetu sisi kunategemea imani. Kikristo ni kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amen. Lakini pia wenye haki wanaishi kwa nini? Kwa imani. Amen. Kwa sababu tumehesabiwa haki bure kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa neema. Amen. Kwa tunahesabiwa haki bure Kwa imani, kwa neema kupitia Yesu Kristo, kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo tunahesabiwa haki. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuamini mtu hupata haki. Bwana asifiwe sana. Na mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Na unapoamini ndipo unapopata haki. Kwa hiyo unapokuwa mwenye haki unaishi kwa nini? Kwa imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja? Warumi 1:17. Warumi 1:17 Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Kwa hiyo kuishi kwetu sisi tunategemea imani. Lakini nataka nikwambie kwamba huko kuishi kunakozungumzwa, hiyo imani inayozungumzwa inadhihirika tu kwa namna ya kuongea, kwa namna ya kuzungumza. Amen. Kwa mazungumzo yetu sisi ni mazungumzo ya imani. Lugha yetu sisi ni lugha ya imani. Kutembea kwetu sisi ni kutembea kwa imani. Kama vile ambavyo Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili 5:7, anasema kwa sababu hatuenendi kwa nini? Kwa kuona, bali tunaenda kwa nini? Kwa imani. Kwa kutembea kwetu sisi ni kwa imani. Vile vile hata kuongea kwetu ni kwa nini? Kwa imani. Kwa maana nyingine, kama vile ambavyo hatua zetu sisi, kusonga mbele kwetu sisi kunapaswa kuwe kwa imani, vile vile kuongea kwetu kunatakiwa kuwe kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe sana. Najua utanielewa. Imani yetu sisi ni imani ya kuongea, ni imani inayozungumza, ni imani ambayo haikai kimya, ni imani ambayo inapiga kelele. Ndio maana tuna lugha yetu, ndio maana ni lugha. Kwa nini imani ni lugha? Soma Mathayo 17:20. Kwa nini imani ni lugha ya sisi wa Kristo? Mathayo 17:20. Mathayo 17:20. Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, mtauambia mlima huu, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Amen. Anasema hivi, kipengele B anasema mkiwa na imani, mkiwa na imani, mkiwa na imani mtauambia, mkiwa na imani mtasema. Amen. Biblia ya Kiingereza inasema if you have faith you shall say to this mountain, you shall say to this, you shall speak to the mountain. Amen. So our language, our faith is a speaking language. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa imani yetu sisi ni ya kuongea, sio imani isiyosemwa, sio imani ya kukaa kimya, ni imani ya kuzungumza. Kwa hiyo hauna hiyo lugha, hauna sehemu kwenye ulimwengu wa Ukristo. Hauna sehemu ya vitu vyako unavyovitaka kutoka kwa Mungu, hauna. Kwa sababu Mungu anavyooperate, anaoperate kwa imani. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu anaoperate kwa imani. Mungu anasema lugha ya imani. Kwa hiyo hata sisi tunasema lugha ya nini? Ya imani. Lugha inayoeleweka mbinguni ni lugha ya imani. Hakuna lugha nyingine ambayo inaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwa imani. Tunaenda kwa imani. Kila kitu ni kwa imani. Hata wewe una wokovu huo ulio nao kwa sababu ya imani. Uko hapa tu kwa sababu ya imani. Bila hiyo usingekuwa hapa. Unaitwa tu Mkristo kwa sababu umeamini. Unaitwa tu umeokoka kwa sababu tu umeamini. Unaitwa wa Yesu kwa sababu tu umeamini.
Kwa lugha yako ni ya imani. Mfumo wako wa maisha ni wa imani. Kutembea kwako ni kwa imani. Hatua zako ni za imani. Na ndio maana chochote kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako hutaki kujiuliza itakuwaje. Unatakiwa kuangalia neno la Mungu linasemaje na ukaliishi neno la Mungu linavyosema, ukatamka kile ambacho neno la Mungu limesema. Haleluya. Anasema mtawaambia mlima huu, ondoka, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Mtawaambia mlima huu. Wakorintho wa pili 4:13. Wakorintho wa pili 4:13. Kwa nini imani ni lugha yetu? Wakorintho wa pili 4:13 anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kunena maana yake kuongea. Sasa lugha kwenye Kiswahili tujifunzaga maana ya lugha. Sema lugha ni mkusanyiko wa sauti za nasibu. Na mimi mtakuwa unakumbuka kama ulisoma sekondari, sema lugha ni mkusanyiko wa sauti za nasibu zenye kuleta maana mwisho nime zenye kuleta maana kwa ajili ya mawasiliano ya watu. Lugha, mkusanyiko wa sauti za nasibu. Kwa maana nyingine, lugha yetu sisi ni mkusanyiko wa sauti ya Mungu kutoka kwenye neno la Mungu ambalo linatoa imani ndani, na hiyo imani inakuwa ni lugha yetu sisi ya kuelewana na Mungu. Amen. Tuko pamoja? Maana yake ni mkusanyiko wa sauti ya imani, ya sauti ya neno la Mungu tunaloipokea, ambao unatengeneza mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Na kupitia hivyo tunapata kile ambacho tunamwamini Mungu kwacho. Kupitia hivyo tunapata maisha. Kupitia hivyo tunapata uzima. Sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana nyingine, mwenye haki ana maisha tu ya imani, au ana maisha kwa njia ya imani. Kwa mwenye haki atapata maisha, atapata uzima kwa njia ya imani. Mwenye haki atapata uhai kwa njia ya imani. Amen. Na kawaida unapotaka kitu, si unasema kitu ili upate. Amen. Hata kwa Mungu tunasema kitu, lakini kwa lugha ya imani, sio kwa mashaka, kwa imani. Amen. Anasema hivi Wakorintho wa pili 4:13, anasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Nasi tuamini kwa sababu hiyo tunanena. Kwa hiyo kunena kwetu sisi kunatakiwa kuwe ni kwa imani. Chochote kile ambacho tunakitaka lazima tukinene kwa imani. Amen. Na Mungu alianza mwenyewe kusema. Kila kitu Mungu alichokifanya alikifanya kwa imani. Hakuna kitu ambacho kilifanyika kwa Mungu pasipo imani. Ndio maana Mwanzo moja, utaona Mwanzo moja, soma Mwanzo moja kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu katulia juu ya uso wa maji. Mpaka ule wa tatu anasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Iwe nuru, ikawa nuru. Kwa lugha ya Mungu, lugha ya Mungu ni ya imani. Hakukuwepo na kitu chochote kile. Na imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kutoka kwenye kitu kisichokuwepo Mungu akasema. Kwani kwa sababu anaishi kwa imani, na imani kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana mambo yatarajiwayo. Kwa Mungu alikuwa na uhakika kwamba akisema iwe nuru itatokea nuru. Aliona nuru kabla hajaisema.
Kwa alitamka nuru, ikawa nuru. Akaongea nuru. Kwa maana nyingine, asingeongea lugha ya imani, asingepata nuru. Chochote kile ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu, lazima unaongea lugha ya imani. Usipoongea hiyo lugha, hakuna kinachotokea. Asema, uhali gani? Unaendeleaje? Unajibu nini? Unajua nimekuwa nikiumwa siku zote hizi. Hii wiki ya pili sasa. Mtumishi, niombee tu. Sikiliza, utabaki kuwa hivyo hivyo mgonjwa. Hautapona. Kwa nini? Kwa sababu lugha unayoongea sio kwenye ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Wakristo wengi tunaendelea na matatizo yale yale, shida zile zile, nenda rudi, changamoto zile zile? Kwa nini? Kwa sababu kuna lugha ambayo tunaongea sio ya imani, sio ya kimungu. Hatuongei lugha ya kiungu, tunaongea lugha isiyo ya kwetu. Na kwa maana hiyo hatupati vitu vya kwetu. Sio umeenda Marekani unaongea Kichina, watakuwa wanakuangalia tu, au utapata chochote kile. Unaenda dukani unaongea Kichina, mwenzako anaelewa Kiingereza. Hallelujah. Unaendeleaje? Umekuwa ukiumwa kwa wiki 3, wiki 4. Lugha ya Mungu inasemaje? Lugha ya imani ni ipi? Biblia inasemaje? Aliye dhaifu anasema nina nini? Nina nguvu. Uhali gani wewe ndugu yangu? Unasemaje? Unajibuje? Mimi nina nguvu. Amen. Mimi ni mzima. Hiyo ndo lugha ya imani. Hiyo ndo lugha ya Ukristo. Hallelujah. Jina Bwana asifiwe sana. Unaendeleaje? Naendelea vizuri katika Bwana. Hata kama hali inaonyesha kwamba hauko vizuri, hata kama hali inaonyesha kwamba hauna chochote, lakini unasema nina kila kitu. Umekutana na changamoto ya kufeli, umekutana na changamoto ya kutokuweza kitu. Unaona kwamba kuna kitu na yani hali imekuwa ngumu, unasemaje? Biblia inasemaje? Ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwani kwa sababu ni kweli kwa nguvu zangu za kawaida siyawezi. Ni kweli kwa namna ya kibinadamu siwezi, lakini lugha yangu mimi inanikataza kusema siwezi. Inaniambia hivi, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwani kwa sababu sio mimi ninayefanya, ila yupo anitiaye nguvu. Na Biblia inasema anitiaye nguvu maana yake ni Kristo, the anointing, the anointed Christ. I can do all things through Christ who strengthens me. Biblia ya Kiswahili haikuandika Kristo. Kristo maana yake mpako mafuta. Mpako mafuta maana yake nini? Anointing. The anointed. Anointed maana yake ana anointing. Kwa sehemu yoyote ile ambayo umeshindwa, sehemu yoyote ambayo unaonekana unashindwa kucross, sehemu ambayo unaonekana kabisa unashindwa nguvu au unapungukiwa nguvu, unapoulizwa, shetani anapokuja kwenye akili zako anasema unaona nini? Hauoni kushinda, unasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na kuna jaribu ambalo unaona kabisa hapa kama vile huwezi kutoboa, sema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things through Christ who strengthens me. Kwa haijalishi ni jambo gani gumu, lakini kwa Kristo ninaweza mambo yote. Naweza kufanya mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu na imani na lugha yangu ni ya imani. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anasema hivyo, alikuwa anazungumza lugha ya imani. Alikutana na mambo ambayo kibinadamu hawezi kuyavuka. Lakini kwa sababu anajua ana operate wapi, ilibidi a connect na lugha yake, aongee hiyo lugha, na kupitia hiyo lugha nguvu za Mungu zinaachiliwa, ule upako unaachiliwa kumwezesha kupita mahali ambapo alikuwa hawezi kupita kibinadamu. Hallelujah. Kwa nini tunastaki? Kwa sababu tunazungumza lugha nyingine badala ya kuongea lugha ya Mungu. Tukiangalia hali zetu za maisha, tunatafsiri mambo yetu ya maisha kwa lugha ya kibinadamu na sio lugha ya Mungu. Unapoangalia hali yako ya pesa, hali yako ya kibiashara, hali yako ya kazi, Unaona kushindwa, unaona kutokuwa nacho, badala ya kumwona Mungu aliye nacho. Unasemaje unapoona hauna kitu? Unapoona biashara imefeli, unapoona pesa imeisha, unapoona una kodi, unapoona una changamoto za kifedha, unataka kulipa ada, hauna ada ya kulipia, uko sehemu, uko kwenye financial difficulties, uko kwenye changamoto za kifedha zisizokuwa za kawaida, unazungumza lugha gani? Unazungumza lugha gani? Yesu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 23. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Mkusanyiko wa sauti za kimungu, sauti za uhakika, sio za nasibu tu, za uhakika za Mungu. Kwa nazungumza lugha ya Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa imani. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Na mimi nasikiliza kwa makini. Na kuanzia leo ukibadilisha jinsi ambavyo unazungumza, ukibadilisha jinsi ambavyo unaongea, ukaanza kutuni kwenye lugha ya kiungu. Ukituni kwenye lugha ya kiungu, maana yake umetuni kwenye lugha ya mbinguni. Hii ndio lugha ya mbinguni inaeleweka. Hii ndio lugha malaika wanaijua. Hii ndio lugha ambayo malaika inawa activate kutenda neno. Kwa sababu wao, Biblia inasema wako haraka sana. They are swift. Wana haraka kulitimiza neno. Amen. Malaika wako hodari. Amen. Hodari maana yake wana nguvu, wana ujasiri wa kulitimiza neno. Neno lipi? Neno lile ambalo limesemwa kwa imani. Neno lile ambalo limetoka kwenye lugha ya imani. Haleluya. Unazungumza lugha gani? Jiulize mwenyewe kwenye nafsi yako. Unapokutana na changamoto huwa unaongea lugha gani? Unapokutana na changamoto kwenye ndoa, kwenye mahusiano, huwa unaongea lugha gani? Hicho ndicho kinachoamua upate kitu gani. Hicho ndicho ambacho kinaamua upate matokeo gani. Hicho kitu kinaamua Mungu ajibu maombi yako au asijibu maombi yako. Kwa sababu Mungu anajibu lugha tu anayoelewa. Lugha asiyoelewa hajibu. Sasa mkiwa na imani mtauambia mlima huu. Mkiwa na imani. Mkiwa na imani. Kwa kigezo cha kuwa na imani ni kuambia mlima. Kigezo cha kuwa na imani ni kuambia, ukiambia kitu. Ishara kwamba una imani ni lugha inayofuata baada ya hapo. Ni lugha iliyoko nyuma yake. Ile kwamba unasema una imani ni lugha ulionayo nyuma. Amen. Na hiyo lugha, baada ya lugha yanafuata matendo, kuenenda, hatua. Inafuata ile Wakorinto wa pili 5:7. Wakorinto wa pili 5:7. Wakorinto wa pili 5:7 inasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa hiyo unaposema kama ambavyo unasema tu, nasi tuamini, kwa hiyo twanena. Kwa tuamini, kwa hiyo twanena. Na baada ya kunena twaenenda kwa imani. Kile tulichokinena ndicho ambacho tunaenenda nacho. Niliposema mimi ni mzima na si mgonjwa, naenenda kama mzima. Nimeongea kama mzima, naanza kuenenda kama mzima. Nimeongea kama tajiri, naanza kuenenda kama tajiri. Ninaongea kama mtu aliyefanikiwa, naenenda kama mtu aliyefanikiwa. Haleluya. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Maana unaona na una uhakika. Unaona kile ambacho umekisema na unaenenda kwa hicho kitu. Hiyo ndio lugha ya Ukristo. Hiyo ndio lugha ambayo tumeitiwa kwenye ufalme. What do you speak right now? Tungejua kila kitu kwenye maisha yetu, kila kitu kinategemea Jinsi ambavyo tunaongea kila kitu. Yesu alipokuwa kuna upepo mkali kwenye bahari, Biblia inasema hivi, akawaambia upepo, akaiambia bahari, amen. Kwa alisemesha bahari, akasema kuwe shwari, ikawa shwari. Kuwe shwari, akaiambia bahari uwe shwari, maana yake tulia. Upepo ukakoma. Hakuomba Mungu naomba tuliza upepo. Mungu naomba ondoa kitu. Unaiambia hali ulio nayo. Mungu alipoona dunia kuna giza, alafu dunia ni utupu, na anataka watu wamwabudu, anataka kutengeneza ulimwengu ambao unamwabudu yeye, ana mfumo wa kuabudiwa na watu. Akasema no, dunia haiwezi kuwa utupu, na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo hai. Unapoona giza linatokea kwenye maisha yako, unapoona giza linatokea kwenye ndoa, unapoona giza linatokea kwenye familia yako, unapoona giza kwenye ukoo wako, unasemaje? Unaongea lugha gani? Unasema haya ndo maisha yetu, sisi ndo tumeumbwa hivyo, sisi ndo tuliolaaniwa, sisi ndo tuna mikosi. Ndo unazungumza hiyo lugha. Lugha aliyeamini ni ipi? Unapoona umesongwa na changamoto, umesongwa na attacks kila sehemu, umesongwa huku huku ni mashambulizi, kule ni mashambulizi, unaongea lugha gani? Sababu lugha unayoongea inaamua utapata matokeo gani. Lugha ulio nayo inaamua upate matokeo gani. Sema kuanzia leo nitaongea kama Mungu anavyoongea. Nitaongea lugha ya kimungu. Nitaongea lugha ya imani katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu mimi ni mwenye haki, ninaishi kwa imani, na hiyo imani inanizalia matunda. Hiyo imani inanipa uhakika na kila kitu ninachokitaka katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ongea lugha ya kimungu. Ongea lugha ya kimungu. Koraboshatandariyokoposakata. Rapakata kisike yegedegeboshata. Rikata ligra imosakataya. Rakata kaseka yakatakapa. Rakapakaseke degedegebe. Yakata kasokota kasakata. Rapakata kaseke degedegeba. Rakapakata. Mwanzo 1 mstari wa 6 anasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, ikatenge maji na maji. Ikawa hivyo. Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale yaliyo chini ya anga. Kwa ikawa hivyo. Mungu akalita lile anga mbingu, ikawa jioni. Alafu mstari wa 9 anasema Mungu akasema maji yaliyo chini. Sijui ni mfululizo wa mambo mangapi kwenye maisha yako ambayo yanahitaji uongee lugha ya kimungu na ubadilishe hali yako. Uongee jinsi Mungu anavyoongea, ubadilishe hali yako. Amen. Jina Bwana asifiwe sana. Karadabo shata ladigidebo shata. Rapa kata kaseke yegedegedegeba. Rapa kata kasakata kaboko shakata. Rekeseke yagadagabagaba. Rapa kata kaseke degedegeba. Rapa kata kaseke. Koshata legra ibakata laba. Hii ilikuwa ni imani ya Mungu. Mungu alikuwa na imani. Kwenye Agano Jipya maandiko yanasema tuwe na imani kama ya Mungu, kama ya Mungu, kama Mungu alivyo na imani, ndivyo ambavyo tutakiwa kuwa na hiyo imani. Amen. Tutakiwa kuwa na imani kama ya Mungu alionayo. Kuzungumza lugha ambayo Mungu alikuwa anazungumza. Anaona haya maji hayajakaa sawa.
Anaona kile alichokuwa anakikusudia kiumbike hajakiona. Anaendelea kusema, anaendelea kuongea, akasema yale maji yatengane, ardhi jitenge, maji ya chini yajitenge na maji yajitenge, kuwepo na ardhi, kuwepo na bahari. Afu akaendelea kusema. Kuna mfululizo wa vitu ambavyo tunaendelea kusema kuongea kwenye lugha. Unaona kitu, kuna kitu kimeumbika cha kwanza ndio, lakini kuna lugha ambayo unatakiwa kuendelea kusema kwa Mungu, kusema mbele za Mungu na kukitamka hicho kitu mpaka kimekuwa perfect, mpaka umeona kimekuwa kizuri, mpaka umekiona chema. Akaona nuru ni njema ndio, lakini hakuishia pale. Akasema hii nuru inatakiwa iendelee, itengeneze kitu kingine. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akasema na hiyo nuru ilikuwa njema. Akasema sasa hili anga ligawanyike mara mbili, la juu na la chini, maji yajitenge, ya juu na ya chini, afu ya chini nayo yajitenge. Kwa sababu kwa anazungumza lugha ya imani. Haleluya. Kwa nini lugha ya imani? Alikuwa na vyumba visivyoonekana kwa vitu visivyoonekana, vinavyoonekana kwa vitu visivyoonekana. Amen. Alikuwa anaviumba vitu vinavyoonekana kwa vitu visivyo nini? Onekana. Hata kama hujaona kitu, hujaona dalili ya muujiza wako, hujaona dalili ya kutoboa kwako, hujaona dalili ya kupata mtoto, hujaona dalili ya kufanikiwa, hujaona dalili ya kupata kazi, lakini sema mimi nina kazi. Ninayo kazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishaniumbia hiyo kazi. Mungu alishanipa. Sema yeye anatukirimia mambo yote bure. Kwa unazungumza lugha gani? Yeye ametukirimia vitu vyote bure. Vyote tumepewa bure. Kwa chochote kile unachokitaka tumeshapewa kwenye mongoro. Issue ni wewe kuongea lugha ya kupata hicho kitu. Kwa unaweza kuwa umepata kitu, umeambiwa tayari hiki kitu cha kwako, lakini lazima ukaongee kama Bwana, nimekuja kupata kitu changu. Lazima ukaongee. Bila kuongea hautapata hicho kitu. Umepewa cheki ya milioni 100. Lazima uende benki ukasema, jamani, mimi nina cheki hii ya milioni 100, ninahitaji hizo pesa zangu milioni 100. Bila kwenda na kuclaim hautapata. Umeahidiwa vitu vingi na Mungu, lakini hautavipata mpaka umesema lugha ya imani kama Mungu alivyosema. Kwa hiyo ninavyo hivyo vitu alivyosema, navipokea kwa imani. Haleluya. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Amen. Korabasata ligra diba konta ligra diba kosikata. Rapa kata sika ya gada gada gaba sakata. Waebrania 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3. Sema kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa maana nyingine, ulimwengu uliumbwa kwa lugha ya Mungu. Sababu lugha ni mtiririko wa maneno. Kwa neno la Mungu lilikuwa na imani ndani yake. Ulimwengu uliumbwa kwa hilo neno. Hata vitu visivyoonekana viliumbwa kwa vitu vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyo dhahiri, vitu visivyoonekana. Kwa Mungu aliumba vitu vinavyoonekana kwa vitu visivyoonekana kwa imani, kwa neno. Haleluya. Wewe unazungumza lugha gani? Wewe unaongea lugha gani? Unapoona vitu haviendi unaongea lugha gani? Unapoona kama vile ni giza unaongea lugha gani? Unapoona kama vile umefika mwisho unaongea lugha gani? Yeye ni nuru yangu. Kwa haijalishi naona giza, yeye ni nuru yangu. Sema naye neno ni nuru, nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa chochote kile ambacho kinatokea, una neno ambalo ni Yesu Kristo ndani yako. Yeye ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa Kwa katika hali yoyote ile ambayo unaiona giza kwenye kazi yako, hali yoyote ambayo unaona giza kwenye biashara yako, hali yoyote ambayo unaona giza kwenye ndoa yako, yeye ni nuru katikati, yupo kukuonyesha njia. Yeye ni nuru yako, nayo yang'aa gizani, wala giza haliwezi kuiweza. Haleluya! Kwa katika hali hiyo hiyo ulionayo, yeye ni nuru, na nuru yang'aa gizani, wala giza halitaweza. Haijalishi wangapi wameinuka kinyume na wewe, haijalishi ni bosi wako ameinuka kinyume, lakini hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hakuna ambacho kinaweza kusimama kinyume na Yesu Kristo ambaye yuko ndani yako. Wewe unaongea lugha gani? Unaongea lugha gani? Unamwonyaje huyo Yesu ambaye yuko ndani yako? Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yote aliyeko nje, aliyeko ndani. Wakati unapoona matatizo yamezidi huko nje, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko yote aliyeko nje. Unapoona magonjwa yamezidi, unapoona mashambulizi yamezidi, unasema aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko yote aliyeko nje. Kwa hiyo Yesu Kristo yuko juu ya mambo yote ambayo yananizunguka huko nje, kwani sababu ni mkuu kuliko mambo yote. Haleluya, haleluya. Yesu ni mkuu kuliko changamoto za kifedha unazopitia. Yesu ni mkuu kuliko vyote hivyo. Alafu vitu vyote yeye ni vya kwake. Nakwambia leo kuna kitu Mungu anakiumba ndani yako. Leo Mungu anaumba imani inayoongea ndani yako ambayo hautakuja kushindwa kwenye kitu chochote kile. Ukiliamini hili neno, ndani yako kuna mbegu isiyoharibika inapandwa. Leo nataka niambie kuna mbegu ambayo inapandwa ndani yako, haitaharibika. Utatembea kwa imani, utaongea kwa imani na utaenenda kwa imani, na hakuna ambacho kitashindikana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako tuombe. Chochote kile ambacho unaona hakiendi sawa, leo tunakwenda kukimuvuzisha kwa lugha ya Mungu. Tunakwenda kuongea, kiambie hicho kitu kwa neno na kinakwenda kusogea kwa lugha ya kimbingu. Umeongea lugha ya kibinadamu sana, umeongea lugha ya huku duniani sana. Kumbuka sisi sio ulimwengu huu. Kumbuka sisi hatuenendi kwa namna ya ulimwengu huu. Sio wa ulimwengu huu. Sisi tunaenenda kutoka juu, tunaoperate kutoka juu. Kwa hatuoperate kwa ulimwengu huu. Lugha yetu ya ufalme ni lugha ya imani. Kila ufalme na lugha yake. Lugha yetu si lugha ya imani. Kwa haijalishi nini umepitia, haijalishi unaona kitu gani, haijalishi nini kinatokea saa hii. Karati lori ikapata kataa. Lugha yetu si ni ya imani. Imani maana yake ni kuona vitu vinavyotarajiwa, ni kuona vitu vijavyo. Kuona vitu vijavyo maana yake nini? Kuona vitu vijavyo maana yake kutabiri. Kwa imani yetu ni kutabiri. Kila ambacho hakipo tunakitengeneza hata kama kionekani kwa kutabiri. Kwani kwa sababu ndio mfumo wetu wa kuishi, ndio mfumo wetu. So our language is prophetic. Lugha yetu sisi ni ya kinabii, ndio lugha inayojulikana mbinguni. Hatalikro imasata layata ripa katalikra itolakota rikatagadabosita lagriito ripa satagada antorobogota ripa katalagada ripa katagadagada rakasikatalagaba yakatakatagada risokotorobo rikatakata. Kuna mtu ambaye unafuatilia rapa katakata mafundisho haya kupitia Facebook na umekuwa ukitamani Mungu akupe mtoto. Rapa katakata rikatakata rikosakata yakatakataraba yakatekete rikosoko. Neno Mungu linasemaje? Rakatakata, wala hatakuwepo aliyetasa katikati yenu, nanyi mtamtumikia Bwana. Riko sekete ripa kata, na atabarikia chakula chako na maji yako. Lakesekete rakatakata riko sokoto, na katikati yenu hatakuwepo aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba katika jina la Yesu Kristo hai. Hakuna atakayeharibu mimba kwa jina la Yesu Kristo hai, wala aliyetasa kwa damu na kondoo. Riko sikata ripa sakata. Haujapata mtoto kwa muda mrefu, kupitia madhabahu hii na Mungu wa madhabahu hii ambaye yuko juu ya yote, rapa sikiti, ambaye anaelewa lugha ya neno lake tu, katika jina la Yesu Kristo. Ripa katalaba, Mungu akupe mtoto kwa jina la Yesu Kristo hai. Tumbo lako nalifunguke kwa jina la Yesu Kristo hai. Riko takatekata ripa katalagaba rekete, anza kuongea lugha ya kimungu rasikatalaba, kwamba mimi sio tasa, mimi sio tasa, mimi ninazaa. Reko pakatalaba, asema zaeni mkaongezeke. Hiyo ndio lugha ya Mungu. Rasikatalaba, zaeni mkaongezeke kwa chochote kile, zaa na ukaongezeke kwenye biashara yako, zaa na ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo Hai. In the name of Jesus Christ. Rakapakata na hautazaa mapoza kwa jina la Yesu hai. Utazaa kilicho kitakatifu. Rasikatalaba na nguvu za Mungu zikae juu yako, ili kila kinachozaliwa kikazaliwe kikiwa kitakatifu, kila kinachozaliwa kikazaliwa kikiwa chenye utukufu, kila kinachozaliwa kikazaliwe chenye utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo hai. In the name of Jesus Christ. Azeketegedegeba rapakatalagadagaba arikosekedegedegeba. Kila hali ambayo ni hasi kwenye maisha yako, kila hali ambayo haiko sawa, kila namna ambayo unaona maisha yako hajakaa sawa, kila namna ambayo unaona mwili wako hujakaa sawa, leo hii uambie mwili wako rasikatalaba. Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu katika Yesu. Usiku wa leo kiambie kitu chochote kile ambacho unakiona kina udhaifu ndani yako, sema kina nguvu saa hii katika jina la Yesu hai. Rekotalagaba, aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima katika jina la Yesu hai. Riko asiyekuwa na pesa aseme mimi nina pesa katika Yesu hai. Asiyekuwa rapakatalagada rikatagadaga rika, asiyekuwa na kazi aseme mimi nina kazi leo, kwa sababu Mungu kwa neno lake anaachilia kazi. Amesema ametukirimia mambo yote rakata bure kwa neema yake kupitia Roho wake Mtakatifu katika Yesu hai. Pata hiyo kazi ambayo unataka kwa Yesu hai, kupitia madhabahu hii, kwa neno lake upate hiyo kazi, kwa neno lake upate huo mpenyo unaotaka kwa Yesu hai, upate mpenyo unaotaka kwenye ndoa yako, upate mpenyo unaotaka kwenye maisha yako, upate mpenyo unaotaka kwenye mahusiano yako katika jina la Yesu hai. Kila mahusiano ambayo yamekukwamisha, kila mahusiano ambayo yamekukwamisha saa hii yamekurudisha nyuma kila wakati kwa Yesu, hao mahusiano yanavunja kwa damu na kondoo katika jina la Yesu hai. In the name of Jesus Christ. Kila uchawi ambao umekukwamisha saa hii tunauondoa, kila kifuniko cha kipepo, kila kifuniko cha kichawi kwa Yesu hai, kwa nuru ya Kristo inayopareti kupitia madhabahu hii saa hii iwe nuru kwako kwa Yesu hai. Hicho kifuniko cha kipepo kinaondoka, hicho kifuniko cha kichawi kinaondoka kwa jina la Yesu hai. Mapepo na nguvu za giza na majini na vinyamkela, achia maisha ya mtu huyo, achia maisha ya mtu huyo katika jina la Yesu hai. Achia maisha yake, achia biashara yake, achia afya yake, achia kwa Yesu hai, kwa damu na kondoo. Riko talaba, tunazungumza lugha ya kimungu kutoka mbinguni kwa mamlaka ya kiungu katika Yesu hai. Rika tagadaga, rika dagadagaba, rika seketegeba, yekedegedegeba, yekatagadaga, kuwaweka huru riko sekete waliosetwa na ibilisi katika jina la Yesu hai, katika Yesu hai. Reketekete ripa katalaba yeketeketeke, na kila nira itaondolewa shingoni mwako, kila nira itavunjika na kila mzigo utaondolewa mabegani mwako kwa jina la Yesu hai. Kila mzigo tunaohamisha kwa Yesu hai. Rakatala kwa Yesu Kristo. Rika pakatalaba. Sema njoni, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rakatala baba sakata. E Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe Bwana rekateketegeba, wewe unaelewa lugha ya Bwana kupumzishwa kwa imani ya Bwana. Tumekuamini kwa neno lako Mfalme. Kila mwenye mzigo saa hii apumzishwe kwa Yesu hai, kwa jina la Yesu Nazareti hai. In the name of Jesus Christ. Na kila nira ivunjike kwa jina la Yesu hai, kwa kupakwa mafuta, kwa upako wa Roho Mtakatifu, kila nira ivunjike, kila nira ivunjike, kila kizuizi kibomoke, kila ukuta uvunjike katika jina la Yesu hai. Kuna mahali ulikuwa unataka kutokea, kuna sehemu ulikuwa unataka kupenya, kuna sehemu unataka kufanikiwa, kuna masomo unataka kufaulu lakini haufaulu, kila wakati unafeli. Kwa jina la Yesu hai, saa hii kupitia ile neno la kinabii katika jina la Yesu hai, kuanzia sasa pokea mpenyo wako wa kufaulu na kufanikiwa katika ile namba ulikuwa unashindwa mara nyingi katika jina la Yesu hai. Kuna sehemu ulikuwa unatamani kutembea na Mungu, kuna namna unatamani kufunga na kuomba, lakini kila wakati ukijaribu unashindwa kufanikiwa. Saa hii kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa saa hii kukuvusha kwenda kwenye kiwango kingine katika jina la Yesu hai, katika jina, nguvu ya kupenya, nguvu ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, nguvu ya kupenya, nguvu ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Sema ninavuka kwa Yesu hai, sema ninavuka kwa Yesu hai, sema kwa imani ninavuka, ninakwenda ng'ambo ya pili, nakwenda ng'ambo ya pili. Nasema kwa imani ninavuka, ninakwenda ng'ambo ya pili. Sema kwa imani navuka kwenye changamoto hii, navuka kwenye dhambi hii, navuka kwenye utumwa huu, ninavuka kwenye utumwa wa umaskini, ninavuka katika Yesu hai, katika jina la Yesu Kristo hai. In the name of Jesus Christ. Baba, kama uishivyo Bwana, ndivyo likawa neno lako Mfalme katika Yesu Kristo hai, ya kwamba kila ulichokisema ndivyo tulivyo Bwana, kila ambacho umesema Bwana ndivyo tulivyo. Rakatalagedegebegeba yakatagadagabagaba, neno lako lifanyike mwili katika Yesu hai, kama ulivyosema Bwana ndivyo tulivyo katika Yesu Kristo. Sisi ni wazima wala si wagonjwa Kwa Yesu Kristo hai. Reko sisi ni matajiri wala si maskini, na tuna kila kitu kwa sababu wewe Bwana ni kila kitu kwetu, na ndani yetu na kila kitu. Wewe ndio mchungaji wetu na tupungukiwa kitu katika Yesu Kristo hai. In the name of Jesus Christ. Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akupiganie, Bwana akuongoze katika njia ya haki katika jina la Yesu Kristo hai. In the name of Jesus Christ, katika malisho ya majani mabichi, rapa kataligra ito, katika njia za haki Bwana akakuongoze katika jina la Yesu Kristo hai. Karaba katalegedegeba yakatakatakaba yakatakatakata rikatakata rikotakatakata yakatakatakata rikosikata. Kila jangwa tunaligeuza kwa damu ya kondoo. Ripa sakatalaba yakatalagaba rikatakata rikosoko, likawe kijani kibichi kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa neno la Kristo, na inakuwa hivyo kwa imani katika Yesu Kristo hai. Kila mahali ambapo umeona ni jangwa, saa hii Bwana akatokeze mito katikati yako katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Yesu kwa sababu ni mwaminifu na wa haki na unaangalia na wako kupata kulitimiza katika jina la Yesu Kristo. Amen.